Kama miaka miwili mitano iliyopita nyuma, kuna mkaka mmoja nilimuokota msitu wa Mwaimamba. Huyo mkaka alilala maporini kama siku mbili au moja hivi, sikosei, kama masaa 24 au kama siku mbili au moja alilala maporini. Sasa mimi nilikuwa naenda Kisopwa, nilikuwa na gonga mawe Kisopwa. Sasa nakwenda msituni namkuta mkaka kanyorodoka kaloa mvua mwezi wa 4. Namuuliza, wewe kaka, vipi mbona sikuelewi, una matatizo gani? Una ndugu? Akanambia ndugu mimi sina, na ndugu zangu kwanza wananinyanyapaa kwa sababu mimi ni mlemavu. Nikajisikia vibaya kwa kweli. Nilivunja safari, nikamchukua yule kaka nikaja naye nyumbani. Nikamkaribisha, nikakaa naye. Katika kukaa naye hana uwezo wa aina yoyote. Lakini katika kumhoji kwangu alisema yeye alikuwa na shamba lake kule Kisopwa, alikuwa kama eka 2 au 3, alikuwa analima miembe, mikorosho, alikuwa analima mwenyewe angalau na mkono mmoja, lakini alikuwa analima, anapata mazao, anauza, maisha yake anaenda. Kwa sababu hapo mwanzo alikuwa anaombaomba Kariakoo. Baadaye mama yake alimwambia bwana, mwanangu njoo nikupe shamba ulime. Akarudi kijijini akapewa shamba akaendelea kulima, na kweli alikuwa anapata mazao, analima na anauza, anapata mazao, anakula, na nyingine anauza anapata hela. Ndio aliponisimulia. Sasa mimi nikamwonea huruma, twende basi nyumbani kwanza ukaipoze, ukitulia kichwa chako utaondoka. Sawa, nikakaa naye. Katika kukaa naye yule kaka, kwa sababu mimi sina mume na yeye hana mke.
Mambo yakawa mazuri.
Sasa akasema, sasa dada,
Piga makofi sana.
sasa dada,
Kwanza sikiliza dada, na ukitaka upate mapenzi ya kweli matamu ya watu walemavu.
sana Sasa nikamwambia, sasa kumkatalia mheshimiwa nimeshindwa,
Wewe huwezi kumkatalia
kwa sababu anasema mimi bwana, unavyoniona hata nikitongoza wanawake hawanitaki kwa sababu sina hela na hali yangu niliyokuwa nayo wananidharau. Umeona? Na mimi sina mume, nikaja na huruma imenijia, nikasema sasa huyu kama namkataa hela hana na mimi mzigo ninao, kwa nini simsaidie?
Mashallah. Bwana, hebu tafuta wimbo unasema nimeuona mkono wa Bwana.
Baada ya hapo nikamuuliza wewe una miaka mingapi? Akanambia nimezaliwa mwaka 1970. Nikamwambia lakini mimi mkubwa, nimezaliwa 67.
Kwa yale mambo hayana ukubwa.
Bwana, hapo tumeachana miaka miwili sawa, lakini nikafikiria
Hata 10 ili mradi penzi lipo, tuendelee.
Uwezo wake mdogo, hana hela.
Na huyo hujabaka miaka 70 anakutosha.
Mimi huyu nakaa naye leo, mimi niko hai. Kesho na kesho kutwa mimi nikifa, huyu atamwokota nani?
Umeshakaa naye kwa miaka mingapi?
Yaani nimekaa naye karibu miaka 6. Ila ndoa yetu tumeoana mwaka jana mwezi wa 7.
Huyo mmeo, piga makofi mengi sana. Kwanza anayeuza kuku yuko wapi? Mletee kuku akamchinjie shemeji. Anayeuza kuku, lete kuku hapa, lete kuku. Ukale leo kuku na shemeji bwana. Awamu ya 6 sisi ni kula bata na maisha yaendelee. Tuendelee. Anayeuza kuku lete kuku jogoo.
Kwa hiyo mheshimiwa,
subiri kwanza, subiri. Unataka kuku jike dume?
Dume.
Lete dume. Tuendelee.
Kwa hiyo mheshimiwa, ombi langu.
Naam.
Naomba utusaidie pale sehemu iliyobaki utumalizie, hata kwa sababu mimi nina nyumba yangu na nina watoto wangu.
Umefikia wapi?
Lakini huyu akifa imeishia kwenye linta, ila bado ya juu na mabati bado na kenchi bado.
Kwa hiyo nataka msaada wa msaada gani?
Naomba msaada wa mabati na kumalizia kabisa juu.
Njoo uchukue mifuko 10 ya simenti Jumatatu.
Asante.
Utakuja uchukue kwa dasi.